Baby, hebu subiri nikamwangalie ni nani anagonga. Inawezekana ikawa ni baba mwenye nyumba. Amekuja kufuata bili yake ya maji, kwa maana mwezi huu sikulipa maji kabisa.
Sawa, usijali mpenzi. Alafu pia kwanza sasa hivi bili zako zote zitakuwa juu yangu. Sitaki upate shida mpenzi wangu.
Sawa mpenzi. Nakuja.
Penzi nyumbani ameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na babae.
Hebu niache kwanza. Nataka kujua humu ndani kuna nani?
Baby, muda mwingine unahitajika utumie busara na hekima. Hata kama una hasira kiasi gani, lakini haitakiwi kutumia hasira kiasi hicho.
Mo, naomba unijibu swali langu. Na sitaki uendelee kuongea huo upuuzi wako.
Sikia, humu ndani kuna binti yako Aili.
Kumbe nilirusha jiwe, sikujua nitarudia mwenyewe.
Irene. Irene amefuata nini kwako?
Maumivu napata mie,
Hasira ndo swali gani ya kuniuliza mimi?
ni wapi nitapata faraja?
Sawa.
Kumbe nilirusha jiwe, sikujua nitarudia mwenyewe.
Mimi naondoka. Naomba Irene atakapotoka humu ndani nipigie simu tuongee vizuri.
Maumivu napata mie, naumia, ni wapi nitapata faraja?
Asa mbona unataka kuondoka bila hata kuniaga?
Furaha yangu
Siko katika hiyo mudi na sijisikii vizuri.
tabibu, amani yangu ni wewe,
Sikia, naomba nikubusu japo hata kidogo.
tabibu, furaha yangu ni wewe, tabibu, amani yangu ni wewe.
Nakupenda.
Haya mapenzi aliyoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani, kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani ameleta tafarani.
Wewe una shida gani? Mbona unanigongea mimi mlango wangu kwa fujo hivyo? Ulinisaidia kuutengeneza huu, ukiuharibu.
Yaani sijui upoje wewe mama. Nimekuletea taarifa nzuri halafu unaanza kunipromoshia haya maneno yako. Unajua ustarabiki kabisa wewe mama.
Kwa hiyo kama umeniletea hizo taarifa zako nzuri, ndio ugonge mlango wangu mpaka uharibu, si ndio? Bwana, hebu zungumza kilichokuleta uondoke.
Sasa sikia, nimeziona zile chilifu zako ulizoniambia nizifuatilie. Nikiziona zinakula au kununua vitu. Sasa leo kwa macho yangu haya mawili nimeona umeingia mgawani na wanakula. Sasa fanya kama unawaona.
Eti nini? Una uhakika unachokiongea kina kweli ndani yake?
Hii ndio. Sasa kudanganya kwa kutaka nini? Kama uniamini basi.
Sawa, nipeleke.
Big Mama, nipe changu nikupeleke. Na kama hauna utulize hapo mwili wako. Warudi hao waulize afu wakudanganya. Sasa hapo ndo utajua ujue.
Kumbe shogolo, yaani wewe ulisikia wapi mtu anapewa mshahara kabla ya kufanya kazi? Nipeleke niwashuhudie kwa macho yangu mawili, then ndo nitakupa pesa yako. Wewe vipi?
Ila ole wako nigeuke. Nafikiri unanifahamu vizuri tu. Nitakuja kulivunja hili lango lako hapa.
Usinitishie mimi nyau. Kama mimi nakujua, hata wewe unanijua vizuri tu. Naomba unipeleke.
Haya mapenzi aliyoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani, kila anayempenda anampenda. Mapenzi nyumbani ameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani,
Mpenzi, kuna kitu nimesahau.
changanya mapenzi.
Ni kitu gani hicho?
Labda nimepangwa
Kuna mzigo mama aliniagiza nikachukue Mlimani City, niuchukue niupeleke mpaka kule ofisini nikampe driver. Kuna sehemu anatakiwa upeleke. Kwa hiyo sasa hivi ndo ninakumbuka, inabidi nihakikishe.
Okay, sawa. Usijali baby. Lakini utapotulia tu basi naomba nitafute.
Siwezi kusahau kutafuta mpenzi wangu.
Okay. Nakupenda.
Nakupenda pia baby. Take care.
Ufike salama.
Haya mapenzi aliyoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani.
Ehe, nyie naomba mniambie aliyewapa ruhusa ya kuingia mgawani kununua chakula kula tena kwa pesa zangu ni nani?
Pesa zako? Hebu mama, hata mambo ya Kiswahili basi. Pesa zako umezitoa wapi au unataka kuleta drama zako hapa?
Alafu na wewe na huo mdomo mdomo wako nitakuja nikutie mibaya wewe, nitakudhalilisha hapa kote. Umenielewa wewe? Nadhani unijui vizuri.
Kwani wewe mama, kosa letu si hapa ni nini? Kula au kuna kingine? Maana umefika hapa tunapiga mikelele.
Ninachotaka kujua, hela ya kuja kula mgawani mmeipata wapi tena kwenye muda wa kazi?
Pesa tumepewa na mabwana zetu. Kwanza sasa hivi ni muda wa kula, sio muda wa kufanya kazi. Nenda kaeke makali yako nyumbani, utapokea utakachokuletea. Au na swali jingine?
Dada samahani. Unakuja tu hapa unabwatabwata, utaniharibia biashara yangu. Acha wateja wangu wale. La sivyo nitakufanyia kitu kibaya. Naomba uondoke.
Sasa nyie kunguni, endeleeni kufanya hicho hicho mnachokifanya, alafu mrudi nyumbani mkutane na mimi, mtaona nitachowafanyia leo.
Bwana, enenda huko.
Mimi nilijua tu haya yote yatatokea. Ona sasa, tutaenda kujibu nini tukienda kule?
Hebu endeleeni kula. Mnamuogopa yeye nani? Wewe, si wewe. Kikubwa dua tu, tumuogope yeye kani. Hem, tuendeleeni kula bwana. Yashapita hayo, kuleni.
Haya mapenzi aliyoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama anashare na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Karibu chakula madam.
Hivi wewe, nikwambie mara ngapi kuhusu kupika vyakula vyako visivyoeleweka humu ndani? Unataka niongee kwa kutumia nini?
Lakini madam, mbona chakula kizuri tu hicho, hakina kasoro yoyote?
Oh. Kwa nini unaongea unanijibu? Epi, sasa hivi mimi naongea humu ndani sana, si ndio? Na kama umechoka kufanya kazi, hivi kwa nini useme ukapewa nauli ukaenda kwenu? Kuna mtu anakulazimisha humu ndani?
Naomba unisamehe madam, haitojirudia tena.
Samahani madam, haitojirudia tena. Kwa hiyo umezoea. Unafanya kitu ambacho hatutaki, unategemea utaomba msamaha tukusamehe, si ndio? Umekuwa madam. Sasa nataka nikufundishe adabu. Ili siku nyingine happy nikiongea kitu humu ndani nisikilize. Njoo hapa.
Samahani madam.
Unielewi happy? Sogea. Tokea hapa. Kama hutaki kufanya kazi uende kwenu, kuna mtu amekulazimisha humu ndani. Ah! Kwa nini unanifanya kitu unaongea kila siku kuhusu chakula? Usitoe ni nini wewe?
Nenepe. Mbavu kabisa.
Mbona upo hivyo? Kuna nini kimetokea?
Hakuna kitu bosi.
Hakuna kitu wakati nahisi kabisa kwamba kuna kitu kimetokea.
Dailin amekuja akiwa na hasira sana, na ni vitu vidogo tu nilijaribu kuongea naye, amenipiga. Ndio maana nipo kwenye hali kama hii.
Pole sana. Yuko wapi sasa hivi?
Nahisi atakuwa yupo chumbani kwake.
Sawa.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani, kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama anashare na mwanae, mtoto anatoka na babae.
Kwa nini unafanya yote hayo?
Naomba uniache. Nahitaji kuwa peke yangu.
Wewe ungeniambia tu ni kitu gani kinakusumbua. Inawezekana nikakusaidia tatizo lako.
Sidhani kama hata nikikwambia unaweza ukanisaidia kwa chochote. Kwa naomba upishe. Nahitaji kuwa peke yangu nimekwambia.
Okay. Ila kama unaambia ni kitu gani ambacho kinaweza kukusumbua, mimi siwezi kutoka hapa.
Kuna sehemu nataka niende. Huenda huko naweza nikaondoa mawazo. Unaweza ukanipeleka?
Ndio, naweza nikakupeleka.
Sawa, naomba uende kwenye kabati langu ukaniandalie nguo nzuri.
Mimi sifikirii kama najua ni nguo nzuri ambayo unaweza ukavaa wewe alafu ukapendeza.
Nguo yoyote tu utakayoipenda, na imani nitaipenda pia.
Okay.
Kumbe nilirusha jiwe, sikujua nitarudia mwenyewe. Maumivu napata mie, naumia, ni wapi nitapata faraja? Kumbe nilirusha jiwe, sikujua nitarudia mwenyewe. Maumivu napata mie, naumia, ni wapi nitapata faraja? Tabibu, furaha yangu ni wewe, tabibu.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe.
Kwa hiyo hii nguo ndo ulioniandalia?
Ndiyo au haujaipenda?
Hapana, nimeipenda.
Nimekuchagulia nguo nzuri ambayo itaendana na uzuri wako.
Okay. Nivalishe sasa.
Nikuvalishe nini sasa?
Kila kitu.
Unajua una masiara sana. Bila sawa, acha nifanye ambacho nachokitaka.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani.
Sasa utavyoendelea kuzunguka hivyo ndio inasaidia nini?
Mo, kwa hiyo wewe hili unaliona liko sawa, si ndio? Yaani unatembea na mimi, unatembea na binti yangu. Muda huo mimi najua kila kitu. Hivi unanichukuliaje? Au unanichukulia kawaida kawaida, si ndio?
Una maana gani kusema hivyo? Ina maana ulikuwa hujui kama mimi natembea na binti yako? Au ulikuwa hujui kama Irene hataweza kurudi? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa nilipo mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kabisa. Na hata sijui nielewe ni kitu gani nifanye. Alafu akili yangu ishachanganyikiwa.
Mo, mbona kama lawama zote unataka kuniachia mimi? Si tulikubaliana? Au nilikulazimisha? Ni lazima uwe na mimi. Na huu muda sio wa kulaumiana. Ni muda wa kujua ni kitu gani tufanye ili kusitisha hili jambo.
Hakuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya mimi na wewe tu kuuvunja uhusiano wetu. Au ikiwezekana basi mahusiano yetu mimi na wewe ya asili.
Futa kabisa hilo wazo la kuachana na mimi. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kuachana na Irene na si kitu kingine.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Hivi unafikiria vipi nikamwambia hapa Irene kama mimi na yeye tuachane, halafu yeye akanielewa? Na je, Irene akija kujua kama mimi nimeachana na yeye kwa sababu ya kulinda mahusiano yangu mimi na wewe, hivi itakuwaje hapo?
Kuhusu hayo mambo yote, naomba uniachie mimi. Nitajua ni namna gani ya kuzungumza na Irene ili asijue chochote kuhusiana mimi na wewe kama tuna mahusiano. Unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kufata kile nitakachokuambia mimi. Na hiyo ndo njia rahisi.
Kwa nini unaamua kutumia njia ngumu sana ya kuhitaji kuachanisha mimi na Irene? Aliyakuwa ni njia nyepesi tu ambayo nilikwambia ile ya mwanzo. Mahusiano yangu mimi na wewe tuyafanye asili. Na wala hakuna kitu kingine chochote.
Oh. Kwa hiyo unataka uendelee kunichanganya mimi na binti yangu ili jamii nzima ikuone wewe ndiye kidume wa kula mama na mtoto.
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Kumbe unamaanisha nini?
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani.